Viongozi wa Magharibi wamemsuta Naibu Rais William Ruto kwa wanachodai ni kutumia lugha ya matusi na kuleta migawanyiko miongoni mwa jamii za Magharibi. Wakiongozwa na Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa, Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na Spika wa zamani Kenneth Marende, wametaka wapiga kura katika kaunti ya Trans Nzoia kuwakataa viongozi wanaotumia lugha ya matusi na migawanyiko katika kampeni zao katika maeneo hayo. Viongozi hao walikuwa wakijibu madai yaliyotolewa na Naibu Rais mnamo Julai 12 alipokuwa akihutubia mkutano katika kaunti hiyo, ambapo wanadai alimdhalilisha Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa kijinsia. Wamalwa alisema inasikitisha kuona viongozi hao wakitumia lugha ya matusi huku wakitafuta kura.
Mambo ya uchochezi na kuleta vita vya ukabila sisi hatuwezi kukubali. Ama namna gani? Sisi wote tumeumia, tutainuka pamoja kama jamii moja ya Trans Nzoia. Ama namna gani?
Msibahatishe. Kura lazima tupeleke mahali ambako tutalindwa. Tusipeleke kura mahali ambako kuna hasira, kuna chuki, kuna kugombana. Mtu anatusi karibu kila mtu, anatusi President Uhuru, anasema kuwa alikuwa anatafuta kura na Uhuru analala. Anatusi karibu kila mtu. Mtu ya matusi hawezi kuongoza nchi hii.
Jamaa yule alikuwa hapa akinitusi juzi, mlisikia akinitusi? Mwambie tarehe 9 mwezi ujao chuma chake kimotoni. Na hayo madharau na matusi ametuonyesha kama watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, haki ya Mungu yatakwisha tarehe 9. Na sisi tunajua dawa yake, dawa ya madharau ni Martha na Rao. Martha na Rao, tarehe 9 mutumalizie madharau ya Ruto.